Walaqad addat inhirafatu an-nizam hadhihi ila inhirafat fikriya inda shabab al-ikhwan ja'alatuhum yansalikhuna 'anil jamaa. Anasema Mahmud Assaf kuhusiana na tanzim al-Ikhwan Muslimin, moja katika viongozi wao, anasema walaqad addat inhirafatu an-nizam hadhihi ila inhirafat fikriya inda shabab al-ikhwani ja'alatuhum yansalikhuna 'anil jamaa wa asmu anfusahum asma'a rannana la tantabiq 'ala al-musammayat mithlu tanzim at-takfir wal-hijra wa tanzim an-najina min an-nar laqad akhadha haula'i afkarahum 'an ash-shahidi Sayyid Qutb. Sema kwa hakika imepelekea kule kupinda yale makosa ambayo yanayopatikana katika nidhamu hii ya kiikhwani, imepelekea kupatikana haya makosa ya kifikra, inhirafat, kupinda kwa kifikra inda shababi likhwan, kwa vijana wa kiikhwan, kwamba ile nidhamu yao ni yale makosa yanayopatikana katika ile nidhamu ambayo walioiweka katika manhaji yao ya kiikhwani. Hiyo imepelekea fikra za vijana baadhi kupinda, au hajasema baadhi, fikra za vijana wa kiikhwani kupinda, kuharibika, jambo ambalo ja'alatuhum yansalikhuna anil jamaa, liliwafanya watoke, wachomoke kutoka kwenye jamaatul ikhwan. Wa asmu anfusahum asmaa rannana, na wakajiita wao wenyewe kwa majina mazuri mazuri yenye kupendeza, la tantabiq ala almusammayati, ambayo hayaendani sambamba, hayaendani muwafaka na majina hayo ambayo waliojiita, mithl tanzimi takfiri wal hijra, tanzimi najina minan nar. Haya ni makundi ambayo waliojiita kwamba tanzimi takfiri wal hijra ni watu ambao wanaokufurisha na kuhama sehemu ambapo kuna nchi, kuna kiongozi ambaye hasimamishi serikali, hasimamishi sheria za Kiislamu, wanahama. Sehemu ambapo kuna watu ambao hawafuati sheria za Kiislamu, wanafanya madhambi makubwa, wanatoka wanaenda sehemu nyingine. Tanzimi najina minan nar, kaweka kikundi cha watu wenye kuokoka na moto. Majina haya hayaendani sambamba na ule uhalisia wa vile walivyosema, si watu ambao waliosalimika na moto, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam waita kilabu nar, ni watu wa motoni, mbwa wa motoni, kilabu ahli nar. Anasema laqad akhadha haulai afkarahum ani shahidi Sayyid Qutb, hawa wamechukua fikra zao kutoka kwa shahidi Sayyid Qutb. Kwa hiyo katika zama zetu hizi fikra ya utakfiri zimetoka kwa Sayyid Qutb. Na wa min aljadiri bidhikri huna, katika mambo muhimu kuyataja hapa, anna zaima jamaati Daesh al-kharijiyya, kwamba kiongozi wa lile kundi la Daesh IS la kikhawarij ambaye alikuwa akiitwa Abu Bakar al-Baghdadi, kana min al-ikhwani al-muslimina fi awwali amrihi, alikuwa ni katika wafuasi wa Ikhwanul Muslimin mwanzoni kabisa wa jambo lake. Wakana yamilu ila alqiyada, na alikuwa anamili katika uongozi, anamili katika uongozi katika kundi hilo. Intaha kalamuhu, yani hapa yameisha maneno ya nani? Ya Mahmudu Assaf. Kaeleza wazi kabisa kwamba huyu amekuja kuzuka juzi, lakini tayari mtu huyu alikuwa mwanzoni kabla ya Daesh haijaanzishwa alikuwa ni katika maikhwan. Na Daesh ndiyo kundi ambalo Lilikuja likadhihiri kwamba lilikuwa linafanya kazi yake chini ya wa magharibi. Kwa baadhi ya wanajeshi katika wao wameuawa, wakakutwa wamevaa misalaba, wengine wamejichora mwili mzima na mfano wake. Wa min al-athari sayyi'a litanzimaini, katika alama na athari mbaya za makundi haya mawili, annahu hasala min tariqihim al-ghadr bil musta'manin wat-tafjir wa za'za'ati al-amn fi biladi al-muslimin wa ma tabi'a dhalika min atharin sayyi'a. Katika athari mbaya za makundi haya kwamba hasala min tariqihima, yalipatikana katika njia yao, njia ya utendaji kazi wao na da'wa yao, al-ghadru bil musta'manin, kuwafanyia khiana watu ambao wanaoishi kwa vibali maalumu, kwa vibali maalumu vya amani, yani makafiri ambao wanaruhusiwa kuishi katika nchi za Kiislamu lakini kwa mikataba ya kuishi kwa amani. Fa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma kalam Allah. Sheria inaruhusu kafiri kuishi katika miji ya Kiislamu akiwa ameomba amani, akapewa amani na aishi hapo. Mtume sallallahu amekataza jambo hili mpaka pia kusema man qatala muahadan lam yarih raihata aljanna, mtu ambaye atakayemuua yule aliyekuwa baina yake yeye na Muislamu kuna ahadi ya amani, hato ipata harufu ya pepo, hatoingia peponi. Maana yake katika hali kadhaa wa kadhaa katika miji ya Kiislamu watu hawa walikuwa wakiwavizia watu hawa ambao ni mustaamanin, wakiwaua dhulman wa udwana, na hali ya kuwa Uislamu umekataza kumuua mtu ambaye amepewa amani hata kama si Muislamu. Hii ni khiana. Watafjir, kadhalika pia kuripua. Tafjiri ni kujiripua. Kuta kuna Waislamu au kuna wasiokuwa Waislamu, anaingia sokoni, anaingia supermarket au katika kikundi cha Waislamu hapo msikitini, anavaa bomu au anarusha bomu. Katika madhara ambayo yanapatikana katika njia zao hawa, zaazati al-amni fi biladi al-muslimin, kuleta shida, kutingisha na kuleta taharuki ya amani katika miji ya Waislamu. Wama tabi'a dhalika min atharin sayyi'a, na yale ambayo yalikuja nyuma ya hayo katika athari na alama zilizokuwa mbaya. Wa bisababihima, na kwa sababu ya watu hawa, makundi haya mawili as-Sururiya wal ikhwaniyya, tadakhala a'da'ul millati fi shu'unil muslimin, waliingia maadui wa Uislamu katika mambo ya Waislamu. Tukio la September 11 nadhani mnalikumbuka, iliyofanyika katika maeneo tofauti tofauti Tanzania, kadhalika pia Kenya na kule Marekani, jambo lililofanya maadui wa Uislamu kuzuia baadhi ya mambo ya Waislamu ambayo yalikuwa kabla ya hapo yanafanyika kwa uwepesi. Wama hatta sarat ba'd bilad al-islam mustabahatun lilkafara bihujjati muharabati at-tatarruf wal-irhab, mpaka ikawa baadhi ya miji ya Kiislamu imehalalishwa, mustabaha lilkafara, imehalalishwa kwa makafiri kwamba wanafaa kuingia na kuua vijana wa Kiislamu. Unakuangalia kwamba wewe unafanana na hawa, wanakuchukua wanakupeleka. Wanakuangalia wewe unafanana na wale, wanakuchukua wanakupeleka. Katika miji baadhi ya Kiislamu ikawa hairuhusiwi kufuga, kuachia ndevu wala kuvaa nguo fupi. Vijana wa chini ya miaka 18 hawaruhusiwi kuswali sala za jamaa. Haya maneno mimi nimeambiwa na rafiki yangu mmoja, alikuwa anatoka Uzbekistan. Sasa chini ya miaka 18 uruhusiwi kwenda kuswali sala za Ijumaa na jamaa. Huko wanasali watu wazima, wazee tu, sababu nyinyi ni hatari, Na uwezo wakati wowote watu wamejikusanya sehemu mkaripua na mfano wa mambo kama haya. Bali baadhi tulikuwa tukisoma nao hawarudi majumbani kwao likizo, wakirudi wale ambao tayari umri wao umekwenda kidogo, wakirudi walikuwa na ndevu, wanarudi hawana ndevu. Nasema hizi tukifika Istanbul lazima tuzinyoe kwanza tutuingie, wa ila miezi yote mitatu ya likizo tunakuwa rumande, tumefungwa, tukifanywa uchunguzi, tumetoka wapi na kwa nini tupo katika madhhar haya yanayofanana na watu ambao huko duniani wanayafanya matendo ya kigaidi na mfano wake. Na haya mpaka katika miji hii ambayo iliyopakana na sisi yametokea baadhi ya watu waliokuwa wakijinasibisha na dini wamepata dhiki kwa sababu ya kufanana na watu ambao walikuwa na fikra za kigaidi. Qala fasaru aunan liladui ala harbi alislami wa ahlihi, wakawa wao ndio msaada wa adui katika kuupiga Uislamu vita na Waislamu. Wala haula wala quwwata illa billahi alali alazim, kuna ujanja wala nguvu isipokuwa kwa Allah aliye juu na mkubwa na mtukufu. Wa min masawi hadhaini tanzimain, katika mabaya ya makundi haya mawili, as-sa'yu fi itharati alfitani fi biladi alislam, ni kule kujitahidi kwao katika kueneza fitna ndani ya miji ya Kiislamu. Hawa watu wanaenea katika miji ya Kiislamu na kueneza fitna humo. Faqad sallatata sihamu naqdihima abra wasail al-i'lam ala biladina al-mamlakata al-arabiyya as-saudiya bilad at-tauhid was-sunnah litashwihi sum'ata hadhihi al-bilad wa za'za'ati al-amn fiha. Kwa hakika watu hawa ule mshale wao ambao waliokuwa wakiupiga, waliokuwa wakiutupa kupitia ule upinde wa mshale waliokuwa wakiupiga, upinde wake ni vyombo vya habari na mitandao haya hii ya kijamii. Mtu yupo nchi katika nchi za kikafiri, anajaribu kutweet, anaandika message Facebook au sehemu nyingine inaonyesha ubaya wa nchi ya Saudia. Hata sisi hapa Tanzania hatukujua ubaya wa nchi ya Saudia kwa kusikia, isipokuwa kupitia katika ndimi za Sururiyuna na al-Ikhwanul Muslimin. Hawa ndio utawakuta kukitokea jambo la aina yeyote, basi utaikuta Saudia kwa wao ni chafu kuliko kinyesi. Hata haya yaliyotokea nyuma hapa kabla ya masiku kadhaa, vita vilivyokuwa vikiendelea Irani na Amerika na Israel, Saudia haikuwemo katika waliopigana, haikuwemo katika walioshiriki. Hawakuwa na Irani wala Israeli wala hawakuwa na Amerika. Lakini mazungumzo 75% iliyokuwa ikisemwa vibaya ni nchi gani? Ilikuwa inasemwa na vibaya na watu gani? Na Waislamu ambao ni hawa Sururia na al-Ikhwania. Wazi ya jamaa? Naam. Kwa hiyo walitumia mshale huu na upinde huo katika kushambulia miji ya tauhidi na sunna ambayo ni Saudi Arabia, litashwihi sum'ata hadhihi albilad, ili kuchafua lile jina linalosikika la uzuri, sifa zinazosikika zilizokuwa nzuri za nchi hii na miji hii, wazazati al-amni fiha, na kuitingisha amni au amani ambayo iliyoko ndani yake. Walakin Allah khadhala arbaba hadhaini tanzimain bifadlihi ta'ala, lakini Allah aliwadhalilisha viongozi wa makundi haya mawili kwa fadhila zake. Thumma bifadli al-luhmati al-wataniyati واجتماع الكلمة بين الرائي والرعية وتفطن الناس لمكر أصحاب الفرقة. Kwanza kwa fadhila za Allah, kisha kwa fadhila ya muunganiko na mshikamano. Al-luhma bimaana al-istifafu wat-tarabutu ad-dakhili, kwa sababu ya Ule muunganiko na ile swafu moja ambayo walishikamana wale watawala na raia wao ndani ya nchi ya Saudia na nchi zinginezo, wakawa watu hawa wamepotea, wakawa wamedhalilika. Watafaturi nasi limakri ashabi alfurqa, na kwa sababu ya ile akili, uelewa wa watu wa vile vitimbi vya watu wanaopenda furqa.